Mrisho Mpoto almaarufu kama Mjomba ni mwanamuziki mashuhuri anayesifika kote ulimwenguni, sio tu kwa usanii wake bali pia kwa muziki ambao huangazia masuala tofauti yanayohusu jamii kwa jumla.
Kulikuwa na program moja ambayo inajulikana kama Sanaa kwa Watoto ambayo ilikuwa inasimamiwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo wakaja wakanichukua nikiwa shuleni. Kwa hiyo nimeishi kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa muda wa miaka kama 10 hivi ama 12. Kwa hiyo nikakuwa kutokea hapo.
Kwa wapenzi wa nyimbo za bongo, Mrisho si jina geni, kwani ametumbuiza sehemu tofauti ulimwenguni.
Pole sana mjomba, na kibarua kizito kutaka dunia kuwa kijiji. Hongera.
Mashairi yake ya kuwashambulia wanasiasa tofauti wa Tanzania yanapendwa mno Tanzania, mbali na kuwafanya viongozi wahusika kumwogopa. Usanii wake huangazia sana asili na demokrasia ya bara la Afrika, ikiwemo lugha ya Kiswahili pamoja na uzalendo.
Kile kiitikio cha globalization kimeimbwa vizuri sana, japo hakijakaririwa. Nasikia wageni wamefurahi sana kusikia sauti yako, tena wanafurahishwa na ule ubeti wa mwisho uliouongeza wa mbio zetu tokea uhuru mpaka hapa tulipo.
Msanii huyu hupendelea sana ushairi na hata katika mahojiano yetu maswali mengi aliyajibu kupitia kwa ushairi.
Tupende kilicho chetu, asili ya babu zetu, kinachojenga utu wetu, aiba ya jamii zetu. Kukipupia vya wenzetu na kuvidharau vyetu, hakika ni uhaini kizimbani tutasimama. Kiswahili na adhimu sifayo iliyofumbwa kwa wasio kufahamu ni imbe ilivyokubwa, toka kama chemchemu furika palipozibwa. Lugha yangu ya utoto hata leo nimekuwa, tangu ulimi mzito sasa kusema najua. Ni sawa na manukato moyoni mwangu, na pua pori bahari na mito napita nikitumia. Kiswahili kina sifa kwa naau na maana, kinayafanya mataifa mengi kusikilizana.
Pale ni mwalimu.
Nchini Tanzania wengi wanamfahamu kama shujaa, mkombozi, mwanaharakati na mzalendo, kwani kupitia kwa sanaa yake ameweza kuangazia ukombozi wa wananchi.
Au kwa kuwa live runingani wanauza sura.
Aidha, nyimbo zake hufanywa kwa mpango maalum na kwa mfuatano. Albamu yake ya kwanza kwa jina Mjomba inaangazia sana kuhusu wanasiasa.
Na baada ya kuona mifumo ya kiutawala inavyokwenda, ndipo nikaanza kufanya series zangu za kuhusiana na viongozi wa Kiafrika.
Tofauti na waimbaji wengine ambao hupendelea kuimba nyimbo za mapenzi katika ulingo huu wa sanaa, Mrisho hupendelea sana kuimba nyimbo zitakazowatetea wananchi.
Series yangu ya kwanza ilikuwa inajulikana kama Mjomba. Salamu zangu. Hapa nilikuwa nazungumzia viongozi wanapoingia madarakani. Kabla ya kuingia madarakani huwa wanakuwa wanazungumza, kunakuwa na ukaribu, wanapokuja kuomba kura, wanavyokuwa mikono nyuma, wanavyoongea, wanakuwa marafiki zetu, tunakunywa nao kahawa, tunapiga nao story, tunakaa nao barazani, lakini wanapoingia madarakani wanasahau wametoka wapi.
Msanii huyu hakusita kuzungumzia swala la siasa za hapa nchini, ikizingatiwa kuwa uchaguzi mkuu unakaribia. Na je, mtazamo wake ni upi?
Asilimia 90 tunachaguana kutokana na makabila, kwamba nani kabila, unampigia mtu kwa sababu ni kabila lako. Tukishaleta mambo ya ukabila, tukishaleta mambo ya udini, tukishaleta mambo ya rangi, mambo ya nini, hatuwezi kuwa na taifa. Kenya inapiga hatua kubwa sana. Asilimia 73 ya uchumi wa Kenya unajiendesha kutokana na nchi zao, tofauti na nchi zingine. Uchumi wa Kenya asilimia 73 unatokana na kodi za wananchi wao. Lakini kwa jinsi Kenya inapoelekea, itarudi nyuma hatua 20 wasipojiangalia.
Mbali na hayo, Mrisho huwaunga mkono wasanii wanaobobea huku akiwapa huduma za bure katika utunzi wa nyimbo zao nchini Tanzania pamoja na humu nchini. Sasa ushauri wake ni upi katika jamii?
Wasanii ni kioo cha jamii. Wasanii wana nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko. Wasiimbe tu mapenzi, wasiangalie biashara, pia waangalie ukombozi. Kwa hiyo wajaribu kutenga, kama wanaimba katika albamu yake ana nyimbo 7, basi 2 ziwe zinasaidia maendeleo ya nchi yake. Hizo 5 anaweza kaendelea mambo yake ya mapenzi. Mapenzi yapo tu, hayana nafasi. Hakuna profesa aliandika mapenzi. Wayazungumze kama fani, kama nyakati, lakini kwa jinsi nchi zetu zilipo tunahitaji kuzungumza zaidi ya mapenzi.
Mwanamuziki, mwigizaji, mshairi, mzalendo, shujaa pamoja na mwanaharakati ndiyo majina yanayomfafanua Mrisho Mpoto mwenye asili ya Tanzania.
Wangefanya nini ikiwa hawajui kesho yao?
Bora kujenga daraja.
Diana Kendi, QTV.